Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mara baada ya mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege Football Club na Simba wakipoteza kwa bao 1-0. Ukitafuta quality ya kiungo mshambuliaji wa Simba namba 10 kwa maana ya Saido ni kama inachelewa kuonekana. Lazima kuna muda utalazimika kuwa mtulivu na kutengeneza nafasi kwa ajili ya wenzako, lakini hili kwa Saido ni gumu sana kuliona, hasa msimu huu ndo imezidi kuwa ngumu zaidi kutokana na kiwango chake kushuka kadri anavyozidi kuitumikia Simba Sports Club. Sehemu ya kutulia na kutoa pasi kwa wengine, yeye huwa ana shoot on goal. Akili yake muda mwingi inawaza kushuti kuliko kutengeneza. Ndiyo maana kuna sehemu hata Lena hawezi piga shuti, lakini yeye anapiga shuti. Decision making yake kwenye maeneo ya goli na imekuwa na kiwango kibovu sana. Kuna muda mwingine anawanyima Simba nafasi ya kufunga kutokana na uharaka wake wa kutaka kufunga, lakini pia msimu huu ndo imekuwa too much mpaka anawaza labda ufungaji bora umemwathiri kiasi gani, anataka afunge mengi. Na msimu huu zipo nafasi unaona hapa ni goli, lakini badala ya kutoa pasi kwa mtu aliye kwenye mazingira sahihi, yeye analazimisha kushoot na hatimaye anapoteza nafasi. Kama haya nayaona peke yangu sawa, lakini mpira ni mchezo wa wazi. Simba wamepoteza mchezo, Simba wamepoteza fainali, lakini pia Simba chini ya coach Abdelhak Benchikha wamepoteza fainali ya kwanza chini ya kocha huyo. Lakini Simba ambayo ilikuwa inaaminika kwamba huenda wakachukua ubingwa wa Mapinduzi Cup wameshindwa kufanya hivyo. Saido licha kuaminiwa na kocha Abdelhak Benchikha, naye ameweka wazi kwamba Saido ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa, lakini haoni kama ataisaidia Simba kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kama yalivyo malengo ya viongozi wa Simba baada ya kumkabidhi timu Abdelhak Benchikha, na yeye akasema kwamba ni mbadala sahihi anatafutiwa Saido Ntibazonkiza na hawana mpango wa kumwongezea mkataba mwingine baada ya mkataba wake wa awali na Simba kumalizika, kutokana na Saido alisajiliwa kutoka Geita Gold kwa mkataba wa mwaka mmoja ndani ya Simba na hatimaye umemalizika. Sasa ni wakati mwingine wa kutafuta mchezaji atakayekuja kuchukua mikoba ya Saido Ntibazonkiza ndani ya Simba Sports Club. Hakika huu utakuwa ni moja ya usajili bora ndani ya Simba kutokana kwamba Saido amekuwa mchoyo sana siku hizi. Saido amekuwa akiifanya Simba badala ya kushinda inabaki kujikaba. Namba 10 unapaswa kutengeneza kazi kubwa ya kuwatengenezea washambuliaji na mawinga nafasi ya kufunga kama ambavyo huwa anafanya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Hapa ndipo Simba huwa wanafika, wanamkumbuka Clatous Chota Chama kwamba ni nani ndani ya Simba Sports Club.